Adamu, hii ni meseji ya ngapi naikuta kwenye simu yako? Kwa nini kila siku unatafuta na mwanamke huyo huyo mmoja tu?
No, unajua nini? Unajua issue kama message.
Sitaki no.
Message kama unavyojua na mimi kazi zangu ambazo nazofanya kila leo ni kazi ambazo zinahitaji.
Kazi zako unafanya kazi na mwanamke mmoja tu?
Kazi za baa zinajulikana mke wangu au hazijulikani? Eh? Tukae chini tuangalie tunalifanyaje, tunasolve vipi, lakini sio kila muda unanikoa unanibuguzi unanitani.
Inafika wakati na mimi nachoka.
Lakini ni vitu ambavyo mimi na wewe tungekaa chini kwanza, tukikaa tuviweke sawa, lakini sio unakuwa na shout.
Tumekaa chini mara ngapi? Tumekaa chini mara ngapi?
Ndio tulia basi mke wangu.
Kila siku tunagombana kuhusu message, tugombane kuhusu kitu kingine.
Tulia basi. Umeshaniambia na mimi nishajua kitu gani ambacho unachonieleza.
Sitaki bwana.
Tulia, tukae chini tuviweke sawa, lakini unavokaa hivi kila muda unanipa malawama mimi, nashindwa jinsi gani ya kukuweka sawa mke wangu eh?
Sitaki tena kukuelewa wewe.
Tuliweke sawa, najua vitu vimeshatokea, lakini tuangalie kitu gani tunaweza kukifanya.
Sitaki bwana.
Wewe unaishia kulalama tu. Unajua mpenzi wangu Josephine, sitaki kuamini kama umenisamehe, unajua
Nimekusamea Adamu. Nimeona haina haja sisi kugombana kila siku kila siku. Nimeona haina maana ya sisi kugombana kila siku kila siku. Nimekusamehe
kutoka moyoni kabisa.
kutoka moyoni, lakini kuna zawadi yako bibi nimekuandalia, japo ni surprise.
Surprise!
Ndio, ni surprise. Nahisi kupitia hiyo utajifunza kitu.
Mbona kama unanitia motisha hivi, yani kama unani kama sasa nitabadilisha tanguo sasa hivi yani eh?
Hapana, usijali. Make nahisi kupitia hiyo, yani itakuwa mwisho wa matatizo yetu.
Wewe
Ndio, kwa sababu umebeba kitu kikubwa mpenzi wangu, niamini.
kweli.
Lakini eneo zuri ambalo nimelichagua, nimeona bora nikuonyeshe katika uwanja wa Lupaso.
Paso?
Ndio. Adamu, surprise yako ndo hii hapa.
Josephine. Kunitoa kote kule kwa bashasha, unakuja kunionyesha upuuzi huu?
Hili ndio jambo nilokuambia nikilifanya utajifunza.
Kwa nini wanawake mnashindwa kuangalia upande wenu wa pili? Kumbuka kuna mangapi ambayo umeshanifanyia hapo nyuma, lakini leo hii inaonekana langu moja ikawa moja ya kitu ambacho kinaweza kuniumiza na kunifanyia makubwa zaidi ya yale ambayo mimi amenifanyia. SMS tu moja imefanya leo hii inaonekana nimefanya jambo kubwa ambalo sijawahi kulifanya katika ulimwengu huu. Amesahau kuna mengi zaidi ambayo ameshanifanyia, mengi ambayo mimi kwa upande wangu nimeyavumilia, lakini langu moja, SMS moja imekuja kunizalishia haya yote ambayo unayaona kwa sasa. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza na kuangalia katika upande mwingine wa kibinadamu. Haya ni maisha na haya ni mahusiano ambayo kila leo yanabadilika na kila leo yanapatikana nafasi nyingine tofauti tofauti. Leo inaweza kuwa ni zamu yangu, lakini kesho ikawa ni zamu yake katika nafasi yake ambayo yeye ameitengeneza. Kuna vitu vingi.